Palikuwa na mtu baba mwenye watoto wangapi?
There was a father with two sons.
Huyu mmoja akaenda kwa baba, huyu mdogo tena Biblia inasema na mdogo akaenda kwa baba yake.
The young one went to his father and said to his father, "Give me the portion of my inheritance."
Akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali yangu. Alafu from nowhere baba hakumuuliza A wala B, akampa.
And out of nowhere, the father never asked anything, but granted.
Na yule kijana akachukua, akaenda akatapanya zile mali kwa ukahaba.
This young man took his wealth and he wasted it in a life of fornication.
Akaharibikiwa, pakawa hapana mtu wa kumpa kitu.
He was destroyed. He went bankrupt. There was no one to help him.
Do you know that picture is a picture of the church today?
Unajua hiyo ni picha ya kanisa siku ya leo.
Through mercy, you can cry to God.
Kupitia rehema unaweza kulia kwa Mungu.
God, I need work.
Mungu, nahitaji kazi kwa ajili ya rehema zako.
For your mercy, show me work. Na Mungu anaamua kukupa kazi.
Nioneshe kazi. Na Mungu can decide to give you work.
And later, anajua kabisa utamkosea kwa kazi hiyo hiyo.
Na baadaye he knows for sure you will sin against him.
Iliwezekanaje baba kumpa mtoto asiyekuwa urithi?
How possible to give inheritance to a child?
Kwa sababu tunasoma maandiko hapa, baba ni tafsiri ya Mungu, mwana ni tafsiri ya watu wake.
Because read the scriptures, the father means God. The son is the meaning means children.
Na mwana anaenda kwa baba, anamwambia baba, nipe urithi wangu.
And the son goes to the father.
Na baba amuulizi hujakuwa, anaamua kumpa. It's true, God can decide to give you things by his own mercy.
Ni kweli Mungu anaweza kukupa vitu kwa ajili ya rehema zake tu.
Though you are not growing,
Hata kama hujakuwa,
though there is a dimension hujafika, lakini kwa huruma anaamua kukupa.
hata kama hujafikia kiwango fulani, but his mercies can give to you.
Can you allow so you can still be even a student of mercy? Watu wangapi walienda kwa Mungu kwa rehema za Mungu?
Mungu wangu, how many people went to God by his mercy?
Hivi unajua kwamba Mungu anajua maisha yako miaka 10 mbele? Kuna saa unalia na Mungu unamwambia, Baba naomba nifanyie hichi kabisa.
There are times you cry to God, God, do this to me.
Baba naomba tenda hichi kabisa.
God, I ask this.
Baba naomba nifungulie mlango huu kabisa.
Daddy, open this door for me.
Lakini Mungu alikuangalia, anajua hujakuwa.
But when God look at you, he says, you are not yet grown.
Maombi uliyoyaomba ni ya kitoto.
Your needs are childish.
Lakini kuna wakati Mungu anaamua, can you take it?
There are times God decide, okay, pokea.
And you are matured.
Na wewe bado hujakomaa.
Do you know why your brain will force you to go?
Unajua ubongo wako utakwambia uende wapi?
Si usome, umesoma hapo. Akili yake ilimtuma kufanyeje?
Umesoma. The man asked him to.
Watu wangapi wametapanya baraka za Mungu?
How many people has embezzled the blessings of God?
So by his own mercy, he allowed to give him.
Kwa rehema zake tu aliamua kumpa.
And I can shock you.
Naweza kukushangaza.
The same key forced the father to give the son is the same key for the father to accept the son.
Funguo hiyo hiyo. Funguo hiyo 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 inalazimisha baba kumpa mtoto ni funguo hiyo hiyo inalazimisha baba kumpokea tena mtoto.
Kwa rehema, mwana ambaye hajakuwa alipewa urithi.
By the mercy, the son not grown
Na hata alipoenda kuharibu, kwa rehema aliporudi baba alimpokea. So mercy was a key.
even after the fall. Hivyo rehema ilikuwa ni funguo.
Yamkini unanifuatilia mahali popote.
Peradventure following me wherever you are.
Ni sawa na mwana mpotevu.
It's like a prodigal son.
Uliwahi kutembea na Mungu vizuri, na saa zingine unajua kabisa ni kwa sababu nilikuwa sijakuwa bado.
You walk to God,
So Mungu hakuzuiwa kukubariki,
start before. So God not stop to bless you.
hakuzuia kukuinua, hakuzuia kukufikisha popote anapoweza kufikisha kwa rehema zake.
Did not stop not to lift you. Did not hesitate to take you where you want by his mercy.
Ndivyo hivyo hivyo ulipokosea, bado amenituma kama kuhani wake, nikwambie yuko tayari kukupokea.
In the same way, when you erred, he sent me the priest. He's ready to receive you back.
Yule mdogo, mimi nilifikiri hata anasema yule wa pili, anasema yule mdogo. Ukiona Biblia inatofautisha mkubwa na mdogo, the emphasis here is maturity and unmaturity. Akamwambia babaye, baba nipe sehemu ya mali.
To the Father, God, give me a portion of inheritance.
Yamkini kuna watu wengi, haya ndio maisha mnayoyaishi sasa. That's the life you are living right now.
Ndio maisha ya watu wengi.
You are living the same life.
Tunaishi maisha kama hayo.
Yule mdogo anamwambia baba, nipe sehemu ya mali yangu.
The young is telling the father, give me the portion of inheritance.
Halafu tunashangaa eti kirahisi tu akagaiwa vitu vyake.
And simply, he was given the inheritance.
What forced that man to do that? Wewe unafikiri Yesu alikuwa anafundisha ili kwamba usikilize leo story?
Nini kilimfanya baba huyu?
No, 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 no. Na in fact ili andiko linaonyesha picha ya Mungu Baba na watu wake.
This scripture shows the image of Father and his people.
Kwa tafsiri ya andiko hili ni wazi ya kwamba Mungu anaweza kukufanyia vitu kwa rehema zake.
By this scripture show that
Ni kweli kabisa kiwango cha elimu yako hakitoshi.
God can do things by his mercy. Truly, your level of education is not satisfying.
Na saa zingine hata kiwango cha kumjua hujafika hata.
Sometimes
Angesema asubirie ujue anachotaka ujue. Oh my God, kuna watu mtapokea vitu na miaka 80 hapa. Na mvi ndio utaona kinatokea.
Maana kwanza unajitahidi wiki moja, baada ya wiki ijayo unakuja tena ubustiwe kwanza fire, unyanyuke sasa mimi bibi yake, unawachiwa ndo unaanza tena moja. Sasa naanza na Mungu, naanza na Mungu, naanza na Mungu, naanza na Mungu. Baada ya mwezi tena fire, unanyanyuka raka shata, nimeamka, nimeamka, nimeamka. Tunakuona hapa, hey, haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe una wokovu wa kifafa. Bado Mungu anaamua,
The Lord God decides and say, let us just help him.
anasema tumsaidie, tumpe.
Let's give it.
Ingawa hajakuwa, tunajua akishavipokea.
Although he's an infant, we know.
Watu wengi walimuomba Mungu kazi, walipopata kazi hawakuwahi kukanyaga kanisani tena.
Many people have asked a job from God, but after they were employed, they never came to church.
Wakasema, I'm busy, I'm busy, I'm busy, I'm busy, busy, I'm busy, I'm busy. Yeah. Unajua mafaili yamezidi, yaani na kazi. Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua, anajua, anajua.
They started up
Wateja wangeongezeka dukani kwako na kuhakikishia leo kuna watu mngesha toka. Kwanza leo kuna watu wametoroka hapa hawawahi kufungua maduka yao. Hujapatana na baraka huko hapa, simu zinaingia, nahitaji mzigo wa milioni 6 sasa hivi. Utakuwa unaangalia watasimama saa ngapi wakisema amina. Yaani unangoja tu akishasimama anaweza unatoka kama unaenda ukojoa, lakini ndio umeondoka. God sometimes, naomba niwaambie watu wa Mungu, God as a father sometimes by his own mercy he help his people.
wakati mwingine Mungu kama baba anakuwa na rehema kwa ajili ya watu wake.
Kama ambavyo unaweza kumhurumia mtoto wako ambaye hajafuata masharti yote, lakini utakuwa tayari atembee kwa miguu kutoka Makongo mpaka shuleni kwake.
As you can have mercy to your son,
Ndivyo na kuna saa Mungu anamhurumia mtoto wake.
sometimes God have mercy for his children.
Mimi nataka nikujibu kwa nini ulikuwa unafikiri utaokolewa kwa haki yako. Nimekwambia haki yako ni ya muhimu na nasisitiza.
I'm saying that your righteousness is important.
I am not misleading you, but you need to remember God decided even for his own mercy.
Lazima ukumbuke Mungu huamua tu kwa rehema zake.
Sijui kama umewahi kutafakari kwa habari ya huyu mtoto, please have a seat.
Haven't you imagined, have you meditated about this son?
Mimi sijui kama umewahi kutafakari story. Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Umewahi kutafakari story ya huyu mtoto?
Have you ever imagined the story of this son?
Baba.
Imagined the father.
Okay. Wangapi ni wa baba hapa? Nyosha mkono.
How many fathers are here?
Mtoto wako ana umri gani? Hebu simama.
How old is your child?
Mkubwa na miaka 14.
Okay, leo anakufikisha nyumbani. Una magari mangapi?
Mawili.
Okay, anakufikisha nyumbani anakuambia baba, tulivyoishi inatosha.
Today, your child come home and say, Dad, we have lived.
Baba, tulivyoishi inafanyaje?
Dad, the way we have lived is sufficient.
Inatosha. Ninaomba urithi wangu.
I want my inheritance.
Mbona niangalia nijibu ngumu, eh?
Ni ngumu kumpa.
Lakini mwangalie yule baba alichofanya.
It's hard to give. But see what that father did.
Akamgawia, alafu akanyamaza kimya.
He gave and he remained quiet.
Na kajamaa kwa sababu akajakuwa, kakachukua kakaenda kutapanya kwenye uovu.
And because this boy was immature, he took and spent in adultery.
I have to tell you this very important.
Inapaswa nikuambie jambo hili la muhimu.
Sometimes allow the mercy of God
Wakati mwingine ruhusu rehema za Mungu iamue kwa ajili ya maisha yako.
to decide over your life. Ni kweli hayo matendo ya haki ni ya muhimu na anasema msiache kuyafanya, lakini lazima ujue hayo yote uyafanyayo yamefunikwa ama yamefichwa kwenye rehema za Mungu.
God says, true, those you must know, you must know, you must know all the things you do are hidden, are concealed in the mercy of God.
Baba, unajua
That you know,
nimetoa, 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 nimetoa.
I have given, oh, I have given, Daddy.
Oh. Nilitoa nikaishi kwa imani tu.
I gave all and I lived only in faith.
Nilikujaribu eti.
I tested you.
Na ndio maana ukishaanza kuona Mungu wako ni wa kumpa ili akupe, utakuwa discouraged.
And that's why when you see that your God is you give and for to give you back.
We give to God is not because we expect him back.
Hatumpi Mungu ili tupokee.
We give because we love him.
Tunampa kwa sababu tunampenda.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Unachotoa kwake ni mbegu,
What you give to him is a seed.
lakini anajua namna ya kulipa.
But he knows how to pay back.
Na kuna vingine atavilipa wala hutakaa ujue kwamba ndio analipa.
And there are other things you pay back without your knowledge.
You will never know that.
Hautajua.
Niliwahi kuwafundisha siku moja wale watu ambao wanaotesha.
I once teach one day when you sow maize,
Wangapi ni wakulima hapa? Unaotesha mahindi, alafu ukishaotesha mama, kila siku unaenda kufungua kila ulichokiweka unafukua, unaangalia zimeanza kuota au hazijaota, unafukua kila siku unafukua, yatakaa yaote? Hapana. Mkulima yoyote huwa anashtuka tu asubuhi, mche umetokea.
any farmer only surprised in the morning that the seed has germinated.
Baba akampa mwanae urithi ambaye hajakuwa.
Father gave the son inheritance that is not matured.
Najua uko hapa ama unanifuatilia, unaniambia mtumishi, mimi simjui Mungu kivo.
I know you are here. Or maybe you are following me. You say, Evangelist, I don't know God that much.
Kwanza viwango unavyomhubiri Mungu ni vya hali ya juu sana.
After all, the dimensions you preach, God is so high.
Mpaka nifike hapo ndo kuna vitu Mungu atafanya.
Until I reach there, God will do certain things.
Na unasema evangelist, mimi sijui, nahitaji labda, nahitaji kwanza kukata miaka 20 kwanza, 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 kwanza.
And you say, Evangelist, I don't know. I need maybe 20 years. Maybe I need 20 years.
Niko hapa kukuambia there is a key for you.
I'm here to tell you, kuna funguo kwa ajili yako.
There is a key of mercy of God.
Kuna funguo ya rehema. Rehema za Mungu.
Watu wote walioona ya kwamba hawana viwango vya kustahili kupewa hawakuwa na maombi mengine, walilia mwana wa Daudi unirehemu.
Many people who are not worthy, they have no other prayer. They cried, the Son of David, have mercy on me.
Walilia wakasema mwana wa Daudi unirehemu.
They cried out, Jesus, my education is not enough.
Elimu yangu haitoshi, kiwango changu cha kukujua hakitoshi, maisha yangu ya kutembea na wewe hayatoshi, lakini mwana wa Daudi
My level of knowledge too is not enough. My life is not sufficient. But the Son of David, have mercy.
unirehemu. Na kilio hicho hakijawahi kudharauliwa hata siku moja.
And that cry has never been despised, even not even one day.
Hata siku moja Mungu hawezi kudharau.
God can't despise.
Usiseme nimeingia kwenye kanisa leo mtumishi, sijui hata Mungu wako atanisaidiaje.
Don't say I got in the church today, evangelist. I don't know how your God will help me.
Mambo unaohubiri ni magumu sana, ni mazito mno.
The things you preach are so hard. These are tough things.
Mimi sijui naanzia wapi, sijui nianzie toba ipi niishie hipi, sijui nianzie wapi.
I don't know where to start from. I don't know which repentance to begin from. I don't know where to get started.
Hayo yote nakwambia ni ya muhimu, lakini nakukumbusha neno moja, there is a door of mercy where God can decide for you.
All the things that is important, but I remind you one word day. Kuna mlango wa rehema ambapo Mungu anaweza kuamua kwa ajili yako.